Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, kipindi chako kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi. Neema ya Baba imetosha na neema yake Mungu imenizingira na nimeona kibali chake na wema wake na fadhili zake zikiwa pamoja nami. Nashukuru sana. Jina langu ni Mathew Ndeva. Mitandao yetu ya kijamii yote tumetamba, Facebook, tumefika X, Twitter, tumefika X, tumefika TikTok, ndio mbali na hayo tumefika YouTube Live, na hata Google unapoenda pale una Google tu Radio Fortune Africa na Facebook yetu ambayo ni Radio Fortune Africa, page yetu nzuri kabisa, na tunashukuru Mungu ametusaidia mitandao ya kijamii tumetamba, na jina lake Jehova liinuliwe milele. Kila tunapoweka posta zetu katika mitandao yetu ya kijamii tunaweka na link. Tumia link hiyo pia inakusaidia kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa. Asanteni kwa wale ambao mnaombea kituo hiki na kusimama nasi siku zote. Wacha Mungu awalinde, awabariki na watende mema. Zaidi ya yote pia msichoke kusimama na kituo chetu ili tunatamani kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kununua transmitter, mtambo wa nguvu wa kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Tuna maono na ndoto na kwa imani itatimia. Bwana atatenda makubwa. Wewe ni mtu wa dhamana tena wa maana sana. Unapopata kichache 100, 200, 300, 1000 na zaidi, Mungu akulinde unaposimama na kituo hiki. Till namba yetu ni 4561468. Jina langu ni Mathew Ndeva. Neno la matumaini asubuhi ya leo. Kitabu cha Yoshua, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kuenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ya tafakari maneno hayo kinywani mwako, bali ya tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, na yaliyoandikwa humo. Bwana alibariki neno lake. Natamani Bwana Mungu akulinde, akutunze na akubariki. Na mwaka huu, mwaka wa 2025, uwe hodari na tena na moyo wa ushujaa. Bwana akukirimie makubwa. Ahadi ambazo Bwana aliahidi vizazi vyenyu, mwaka huu Bwana atimize. Pokea ahadi hizo. Baada ya kuondoka kwake Musa, Yoshua alichukua nafasi ya kupeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Haya ni maneno anayozungumza Mungu na Yoshua, ya kwamba na kitabu hiki cha sheria ya Mungu kisiondoke kinywani mwake. Natamani mwaka huu Bwana akulinde na neno lake Jehova lidumu katika kinywa chako. Kile utakapozungumza, kile utakapoongea, kile utakaponena, maneno yake Mungu yasiondoke kinywani mwako. Siku zote yatafakari mambo haya. Uhodari wake Mungu ujae ndani yako. Vita vitakapoinuka, Bwana akupiganie. Safari zako zote zikainuliwe na kibali cha Mungu kikae na wewe. Huu ni mwaka wa kuinuliwa juu ya maisha yako, maana ukiwa hodari na moyo wa ushujaa, kile litakalokuja mbele zako utashinda. Kila vita vitakavyoinuka utashinda. Kila baya litakayokuja mbele zako litashindwa, maana Mungu yu pamoja na wewe. Ndani mwa Radio Fortune Africa asubuhi njema kabisa, katika neno la matumaini, Bwana akupe moyo wa uhodari katika safari zako zote. Nasema Bwana akupe moyo wa uhodari, tena moyo wa ushujaa. Safari zako zote zitawaliwe na Mungu. Baba Mungu akupiganie. Kama kuna hali ambapo unaona ni kama hutashinda, natangaza katika kibali cha Mungu, pokea ushindi wa ajabu, pokea kibali cha ajabu. Neno lake Baba likae ndani yako. Uendapo kulia na pia utakapoenda kushoto, uendapo mbele ama nyuma, mwaka huu Bwana akuzingire. Uwezo wake, nguvu zake, kibali chake, neema yake, Roho wake Mungu wa Israeli akae pamoja na wewe. Mungu akulinde, akubariki na kutende makubwa. Uwepo wake ukae na wewe. Neema yake Bwana ikuzingire. Nasema hakuna jambo linalomshinda Mungu, mambo yote kwake Bwana yanawezekana. Hakuna jambo linalomshinda Jehova, mambo yote Bwana yanawezekana. Pokeeni neema ya Mungu kwa mwaka wa 2025.
Keni uwezo wa Bwana, na Bwana washike mkono, biashara yenu ifanikiwe, vitu mfanyavyo ofisini vikainuliwe, rehema na neema za Bwana zikawazingire, na ukuu wa Bwana ukawainue, na Mungu awatende mema, awainue na wazingire. Asante, na hilo ndilo neno lake Jehova asubuhi hii leo. Utukuzwe Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu popote alipo. Namwombea Bwana aendapo mbele na tena atakapokuwa anaenda kushoto kulia, neema yako Bwana itamtosha siku zote, nyuma na mbele, azingirwe na damu yako. Mwinue msikilizaji wangu popote alipo, na baraka zako zimwandame. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako, jinsi ulivyokuwa pamoja na Yoshua na pia ulivyokuwa na Musa, kuwa pamoja naye, na jina lako liinuliwe, maana wewe ni Mungu wetu. Nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Msikilizaji wetu, tena tunasema usichoke kusimama na kituo hiki, simama nasi ili tuweze kutamba na kusalia hewani daima. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Bwana kulinda, kubariki na uwe na siku ya kuinuliwa tena ya baraka. Asante na karibu. Bye bye, na tutaonana tena.